Yes, naitwa Chime Group, mzee wa nyimbo za matukio. Ini yali bwigo, yani ya jiwe. Muliyesikia kwamba mtoto kabadilika kawa jiwe. Hisi ni bara. Sijui na wenyewe walifanya matanga, sijui mazishi yalifanyika.
One touch.
Huyu mama vipi amelitikisa taifa? Huyu mama vipi ameitikisa Musoma? Huyu mama vipi wana Musoma ni butwa? Huyu mama vipi, mama zetu ni vilio. Ndivyo ilivyokuwa hapo mkoa wa Mara. Hii ni kali ya mwaka 2023 hiyo. Wewe. Sijui tatizo ni nini huyu mama kufanya hivyo. Sijui tatizo ni nini huyu mama kufanya hivyo. Jina lake nani? Anaitwa Amina Budala. Jina lake nani? Anaitwa Amina Budala. Jina lake zuri, matendo yake ni hatari. Jina lake zuri, matendo yake ni hatari. Sasa wanaume tukae makini. Unaona sasa, unaona sasa. Wewe dada Amina, hakufanya mambo mazuri. Wewe dada Amina, hakufanya mambo mazuri. Tatizo ni nini? Eti amepata mume. Tatizo ni nini? Eti amepata mume. Mume alimwambia nataka mtoto wa kiume. Mume alimwambia nataka mtoto wa kiume. Ndipo mke wake akamwambia, baba, kwa hilo usijali, mtoto tu nitakufiatulia, tena wa kiume kwangu usijali. Wewe. Amina alimwambia nitakuzalia usijali. Amina alimwambia nitakuzalia usijali. Alibeba mimba Amina akailea. Alibeba mimba Amina akailea. Ilifika miezi 9 Amina akajifungua. Ilifika miezi 9 Amina akajifungua. Haya sasa, kweli wanawake wana shule bana. Wewe. Akamwambia mumewe, nimezaa watoto mapacha. Akamwambia mumewe, nimezaa watoto mapacha, mmoja wa kike, wa pili wa kiume, mmoja wa kike, wa pili wa kiume. Tena aliyemtaka mume wake alifurahi, tena aliyemtaka mume wake alifurahi. Kwamba hapo sasa sawa. Ni kwa nini wanaume tunabagua watoto? Hata wa kike ni mtoto. Wewe. Baada ya kukomaa mume wake alimwambia, baada ya kukomaa mume wake alimwambia, chukua watoto peleke Musoma kwa mama, chukua watoto peleke Musoma kwa mama. Ndipo dada Amina alitengeneza mazingira, ndipo dada Amina alitengeneza mazingira. Amina akaona sasa atafanyaje? Mume wake akamwambia amezaa mapacha wa kiume na wa kike, ngoja nibebe hili jiwe. Wewe. Si wataona liko mgongoni, watajua ni mtoto. Akaona afanyeje, afike na watoto wawili. Akaona afanyeje, afike na watoto wawili. Alibeba jiwe mgongoni na mtoto, alibeba jiwe mgongoni na mtoto. Kwa hesabu zake ndefu kamujulisha mumewe, kwa hesabu zake ndefu kamujulisha mumewe, eti mtoto wa kiume anaumwa mume wangu, eti mtoto wa kiume anaumwa mume wangu. Kweli mume akasema basi mpeleke hospitali kama mtoto anaumwa. Kumbe ilikuwa ni mbinu zake tu. Wewe. Muda sio mrefu taarifa ya pili ikafika, muda sio mrefu taarifa ya pili ikafika, mtoto amefariki aliyempenda mumewe. Eti mtoto amefariki aliyempenda mumewe. Mtoto wa kiume kumbe lilikuwa jiwe, mtoto wa kiume kumbe lilikuwa jiwe. Hapo sasa anatafuta mbinu ya ndoa ili mume ajue mtoto wa kiume amefariki, sijui anadhani serikali ni ya kwake tu. Amina, Amina, wewe. Alienda mazingira nyumbani kwao Musoma, alienda mazingira nyumbani kwao Musoma, pale kwao Musoma wafanye mazishi, pale kwao Musoma wafanye mazishi. Alipofika nyumbani waona mume wake, alipofika nyumbani waona mume wake. Ni kwa nini wanaume tunabagua watoto? Mtoto ni mtoto tu. Unaona sasa, eti hapo alitaka ndoa iwe sawa, kumbe ndipo ameharibu ndoa. Alimwambia wifi yake,
Mbona uzito unashuka chini?
Alimwambia wifi yake,
Mbona uzito unashuka chini?
Waupokee mwili
Kupeleka kitandani,
waliupokea mwili
kupeleka kitandani,
kufunua kuona
walikuta jiwe,
kufunua kuona
walikuta jiwe,
walipiga kelele,
wananchi walifika,
walipiga kelele,
wananchi walifika.
Ni kweli kabisa, wananchi wa mkoa wa Mara walifika kuona tukio hilo la buara hapo, mtoto kubadilika jiwe. Kweli kweli, wanawake wana shule bana, wanaume tujiazari, wake zetu wanapokuwa wanabeba ujauzito, hebu tuwe tunaenda nao kliniki pale wakati wanataka kujifungua ili kujua maendeleo ya mimba. Tofauti na hapo inakuwa ni ishu, ni baraa, tutarea mawe tutachoka. Ndipo uongozi wa manispaa ya mkoa wa Mara waliunda tume kwenda kufuatilia pale alipojifungulia dada Amina binti Abdara. Baada ya kufanya uchunguzi, walibaini kwamba alijifungua mtoto mmoja tena wa kike. Huyu wa kiume ilikuwa ni motion tu, anamjua yeye na shetani wake. Tena Mungu akumba wanadamu ili wazae mawe. Mawe alishayaumba zamani, wanazaliwa binadamu sio mawe. Wewe naitwa Chime Group, mzee wa matukio.
Wanakwenda kuumia sasa.
Ni walitachi Musoma, usiulize tena.
Wayungwa maiwa ni mwibusi nyango komu ya shawa majura ulimukilirao njweje charu ejo. Wayungwa Paulo Lameki kama suna ulisirao. Ai, viongozi walifika, viongozi walifika. Ndugu zangu, inatia huruma nyimbo hii kweli jamani. Mama huyu kalitikisa taifa, kamshangaza hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Si wakina mama wengine wana tabia gani? Hata kama hauna kazi maalumu au hauna maisha mazuri, na mume alipokuambia kwamba anataka mtoto wa kiume, ulivyojifungua mtoto wa kike, ungemwambia tu ukweli kwamba nimejifungua mtoto wa kike, sio kumdanganya kwamba nimejifungua mapacha. Hii hapana, unadanganya watu mama. Hivi wewe mama una ujasiri gani huo? Una ujasiri gani wa kubeba jiwe mgongoni eti ni mtoto? Hizi ni baraa. Wanawake mna shule, tutakubali muziki tu. Alafu tusiwe tunachagua watoto. Wanaume, mtoto ni mtoto. Sababu mwanaume alimwambia mwanamke kwamba ukizaa wa kike tutaachana. Akamletea jiwe, tutakubali muziki tu. Huyu mama kalifanya tukio kama hili, alikuwa nadhani kwamba hakuna serikali. Yaani anafanya hilo tukio alafu analeta kwa wajanja. Alipotokea mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wewe Amina, acha vituko. Wewe. Sijui mama alifanya hivi ili mume aliyezaa naye ampende. Kama bahati ipo ipo tu, kama haipo ya kuolewa basi utabaki unang'ang'aa macho kama kuku wa kienyeji.
Unaona ulivyojitia aibu? Mtoto kazaa wa kike, kasema yeye eti amezaa mapacha. Alafu maajabu eti mtoto akaugulia njiani, yuko safarini kuja ukweni, yani hapo Musoma Bware. Haikufika dakika 10 eti mtoto ameisha fariki. Hii ni baranisho. Naitwa Chime Group, mzee wa matukio. Ewasuni sekanya murambira go murango betemero mujando safi wa kulima. Inu ibiri kiruatia libui. Huyu mama kafanya kituko. Unajua watu mkoa wa Mara wote hawakufanya hata biashara zao. Walipatwa na mshtuko kusema kwamba mtu kajifungua watoto mapacha, eti moja limekuwa ni jiwe. Tena jiwe jeusi, orubuigo. Kwa dharau kamwambia wifi yake eti uzito unashuka chini, kumbe amebeba jiwe. Naitwa Chime Group, niko ndani ya kanda ya Ziwa Record Bware Musoma hapa. Niko na producer anaitwa One Touch. Unaweza kumuita One Touch hatari na nusu. Taarifa hii imeenea taifa zima. Mtu mdogo kafanya tukio la kusikitisha sana. Yaani na akili zake akaamua kubeba jiwe. Sasa wanaume tukae chonjo. Hebu ngoja ninyamaze kidogo, mashabiki wasege hii ngoma. Maana hii ngoma ya jiwe inapokuwa inapiga piga inafurahisha watu. Mtu anasikiliza ujumbe, alafu kwa anasikiliza na beat. Wapi mke wangu Mariamu? Naye alisikitika kwamba mke kajifungua jiwe. Acha tabia mama, acha tabia mbaya, acha tabia mama, acha tabia mama, acha tabia mama, acha tabia mbaya. Wewe Neema Abdara, acha tabia mbaya mama. Kama mume anakupenda anakupenda tu, kwani uliokuwa umemzaa sio mtoto? Si alikuwa ni mtoto naye angelea. Sasa ulivyomdanganya eti umezaa mapacha, utahangaika kumulea huyo mwanaume naye sasa atasumda kumbali, atasema hapana, huyu hafai.
Wanakwenda kuumia sasa.
Yeah. Ni One Touch Musoma, usiulize tena.
Huyu mama alitaka kuwapa uchawi kule alikojifungulia, ili waseme kwamba kule alikokuwa ni washirikina, kumbe yeye mwenyewe ndio mshirikina.